Akijitayarisha ni kwamba maandamano hayo dhidi ya kukithiri kwa visa vya utekaji nyara yaliyopangwa kufanyika nchini Kenya hii leo yamekumbwa na kizingiti kule Mombasa, huku maafisa wa polisi wakiwa wima kuhakikisha maandamano hayo hayafanyiki. Wanahabari wetu Fatma Bogo na Jurgen Nambeka wamekuwa wakifuatilia maandamano hayo na wameshuhudia mtafaruku baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji hao, wakiwemo watetezi wa haki za kibinadamu na kuishiwa kutimuliwa kwa lazima. Hebu tupate picha kutoka kaunti ya Mombasa.
Mubashara kutoka jiji hili la Mombasa, ambapo mimi na mwanahabari mwenza Jagen Nambeka na mpiga picha Karim Rajan tumekuwa tukifuatilia kwa kina shughuli hii ya maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika humu nchini kufuatia kukithiri kwa visa vya utekaji nyara. Hapa katika jiji la Mombasa, maandamano haya yalikuwa yaanze katika barabara ya Moi Avenue almaarufu tu pale Mapembe ya Ndovu, lakini vijana waliokuwa wamefika pale waliweza kutimuliwa na vitengo mbalimbali vya usalama, wakisema kwamba hawana ilani yoyote ambayo imewawezesha wao kufanya maandamano hayo. Lakini tulikuwa na mwenzangu pale Jagen Nambeka, labda atuelezee tu kwa kina yale yaliyokuwa yanajiri katika eneo hilo la Moi Avenue. Jagen.
Asante sana Fatma kwa kunipokeza, na ni kwamba tangu tulipofika pale katika eneo ambalo kulikuwa kumepangwa ili maandamano haya yaweze kutendeka, kuna mambo kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Swala la kwanza ni kwamba hakukuwa na idadi nzuri ya watu ambao walijitokeza pale, ikikumbuka kwamba tulikuwa tunategemea kwamba idadi itakuwa juu, ila polisi walikuwa wengi kuwazidi wale ambao walikuwa wamejitokeza. Na kitu kingine ambacho kilitokea ni kwamba kamanda wa polisi aliweza kujitokeza pale na akaeleza kwamba kando tu na kutokuwa na kibali, eneo la Mombasa ama eneo la pwani kwa ujumla walikuwa limeripoti kisa chochote cha yeyote yule kutekwa nyara, na kwa hivyo hakukuwa na haja ya kufanya maandamano hayo.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni kwamba pia wale ambao walikuwa wamejitokeza kuendeleza maandamano haya ni kwamba wametoa hofu yao wakisema kwamba hivi sasa hali ni tata, na pia wao wanahofia maisha yao, kwani hawajui na wakati wowote tu wanaweza kutekwa. Wanadai kwamba hii ni njia moja tu ya serikali kuweza kuwanyamazisha wale wakosoaji wa serikali, lakini wamesema kwamba hawatosita kudai haki na kutaka ile serikali ambayo itajali maslahi yao. Kwa hiyo hapa tuko katika barabara ya Mwembe Tayari mjini Mombasa, ambapo vijana wale ambao walikuwa wametimuliwa kule Moi Avenue waliweza kufika hapa ili tu kuweza kukusanyika tena na kuendeleza maandamano hayo, lakini maafisa wa polisi hapa wako ange kuhakikisha kwamba hakuna vikundi vyovyote ambavyo vitaweza kuendeleza maandamano hayo. Vijana hawa pia wameweza kueleza kwamba serikali imeshindwa kushughulikia mauaji yaliyotokea wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 mwezi Juni, kwani wakati huo wa maandamano vijana wengi waliweza kupoteza maisha yao na baadhi pia kutekwa. Ni hayo tu kutoka jiji hili la Mombasa. Tutaweza kukuletea tu taarifa hizi kwa kina katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kwa sasa ni hayo.
Asante sana Fatma Bugu.